Washukuru wana Mbeya kwa ujumla. Nilizungumza na vyombo vya habari vilivyopita na nitoa shukrani nyingi sana kwa wana Mbeya kwa namna ambavyo waliwapokea viongozi wangu wa kitaifa. Ni kweli program tulionayo sasa ni kushuka majimboni, na kinachotufanya hapa saa hizi baada ya mkutano ule ni kusikiliza wenzetu wanajibu nini, na bahati nzuri sana nilimuona mbunge wa Mbeya mjini. Sijamsikiliza mbunge wa Mbeya vijijini, sijamsikiliza mbunge wa Kyela, mbunge wa Rungwe, Busokelo, Chunya, bado sijawasikiliza. Lakini huyu aliyekuja mkutano wako juzi ambao alisimama akazungumza kwamba na milioni 100 ameita kina mama, mimi nilifikiri wala kina mama ni wana CCM, ni wananchi. Kumbe ameleta anakuja kujibu hoja za mkutano mkuu tuliofanya sisi wa hadhara hapo. Anasema anamjibu Sugu ni nani, anabadilisha, ameongea na Kipemba akidanganya umma. Nataka nimwambie Tulia ni dada yetu, na mbaya zaidi tunamfahamu kuliko vile ambavyo anafikiri. Na hii nampa tu kidogo, nitakuja kumpiga hadharani. Ninaye kaka yake ni rafiki yangu, yuko stendi kuu. Ninaye kaka yake anayechunga ng'ombe yuko Tukuyu. Saa hizi ninavyosema amesaidiwa msaada na kakopewa 500,000, ameenda kulima Songea. Nitasema hadharani, kama ana uwezo akaja kudharau watu hapa, Chama cha Mapinduzi tunapokieleza kila siku kwamba mwenyekiti wangu wa mkoa anamwambia huyu mbunge wako huyu asimamie miradi ya Mbeya, azungumuze, asikilize wananchi wanasema nini. Asishinda anazunguka na vibajaji vyake, anazunguka na watu wake au kwenye magari, anazunguka na kampuni yake ya Trust. Tulia anatumia jukwaa la CCM, amewavalisha t-shirt za CCM, alafu anajifanya ni mkutano wa CCM kuja kujibu Chadema. Tunajua huyu ni mchuuzi, ni mfanyabiashara kama wengine. Na hili nataka niseme, amelizungumza juzi kwamba ana milioni 100 anataka agawie watu, ana wanawake 100 anawapa laki laki. Watanzania wanamuona, na wale waliokuwa anawapa pale sijui kama ndio kweli ni wananchi wa Mbeya. Sisi Mbeya tuna matatizo. Mbeya tunahitaji mwakilishi, tunahitaji mtu anayeweza kutuambia leo halmashauri. Mbunge ni diwani, halmashauri yake pale ina soko la Uhindini halijajengwa mpaka leo. Halmashauri yake hapo ina soko liko hapo la Mwanjelwa, kuna madeni kibao tunadaiwa, watu hawaingii kwenye soko lile. Yuko kimya, hatuambii. Halmashauri hii uwanja wa ndege huo hapa ambao wamepeleka daladala, tuna stendi kuu kule wanataka ipanuliwe, lakini wanasitisha magari kuyaleta uwanja huu kwa dharura, uwanja wa ndege. Hata mazingira watu wanashuka huko wananyeshewa, hamna mpango wote unaoendelea. Hatuna uwanja emergency ya uwanja wa ndege kwa sababu ya mipango yao mibovu. Leo anakuja humo anarukaruka, anazungumuza, anabadilisha sauti, anaongea kwa dharau kana kwamba anasimamia haya. Lakini niseme sisi tutashuka kwenye majimbo. Nina mbunge wangu Mbeya vijijini, tuna barabara nyingi Mbeya vijijini, madaraja yameanguka, yamevunjika. Tuna mbunge hasemi. Leo hii ukienda Rungwe wana bilioni karibu 5 wanapewa wenzetu. Sisi kwenye miradi yetu ya TARURA Mbeya vijijini tuna bilioni 1 tu na milioni 300. Ukienda Ileje wana bilioni 4 karibu 3 na kitu. Mbeya vijijini tunaishia kupata fedha bilioni 1 tu na milioni 300. Tuna fedha za tozo zimekwenda kwenye majimbo mengine, lakini Mbeya vijijini hiyo fedha hatujapata. Nashuka Mbeya vijijini, nataka kuzunguka jimbo kwa jimbo, tutapiga picha. Hawa kina Mwaselela hawa wanatoka Swaya humo, barabara zao ni mbovu, anatoka nyumbani hajali, anashinda mjini hapa kudanganya, kumdanganya rais na kudanganya umma kwamba hatapoteza uwenyekiti wala udiwani.
Namwambia Mwaselela, huu moto anaenda kukutana nao, haji kusahau. Aendelee kurukaruka mjini hapa, lakini nyumbani wanajua tabia yake. Tutamjibu huko tukifika. Mtu ambaye kwenu huwezi kujali, hata ungeleta sanaa zako hapa, ni sawa kucheza sarakasi huko kwa wake zako umevaa taulo. Aendelee kufanya haya. Kwa hiyo Tulia, haya yote anayofanya, sisi tunasubiri tutakuja kumjibu hapo. Tuna mambo mengi ya kuyazungumza. Barabara hii leo, juzi na umeona mafuriko. Umeona mafuriko tarehe hapa tumeenda kuangalia juzi. Hapo kwenye hospitali ya Sijabaje. Ile njia maji yanatoka milimani kule. Mbeya mjini iko chini. Iko chini, huku tumezungukwa na milima. Hivi kweli mwandishi wa habari ni wakuwa na barabara ambazo hazina mfereji? Tulia anakaa anazunguka hapa anafanya miradi yake. Ukienda Kabwe pale, angalia ile Kabwe yote ile. Njoo Soweto mabwawa yanavyojaa maji. Hivi unaweza ukatuambia miundombinu ya Mbeya leo tunaelekeza maji wapi? Tuna jiji ambalo halina sehemu ya kupitisha maji. Alafu tuna mkurugenzi, tuna idara zote ziko pale. Alafu watu wanapiga fedha. Kuna eti kuna injinia wa TARURA anayetengeneza barabara hizi ambazo hazina mfereji. Hatuelewi maji yanaenda wapi. Sasa hivi tunachukua majina ya wote wanaofanya kazi hii. Tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tutayataja hadharani. Mkuu wa mkoa yuko hapa. Ukimuuliza yale mafuriko ni mara ya pili. Mwezi uliopita wamekuja wameshikashika, tumelalamika. Uyole maji yanatoka milimani, tengenezeni mifereji ionyeshe kwa kutupa. Wameenda kuchimba pale Nsalaga, wamechimba, wameacha hivyo hivyo. Mkuu wa mkoa anaona leo jiji limekaa namna hii. Kwa hiyo haya mambo yanatuumiza brother. Ndio maana tunasema vita yetu na Samia sio vita vikao vya Mbowe na yeye au na Chadema au na kukaa kwenye BAWACHA. Hapana. Vita yetu iko huku chini. Leo unapozungumza Mbeya, ukiuliza kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga watu gani, ni malalamiko. Halmashauri ya jiji inafanya maamuzi inayoyataka. Madiwani hawajui mikutano, wafanyabiashara wote wanatamani wapeleke malalamiko yao, hawana pa kuzungumzia. Tutakutana kwenye uchaguzi Mwaselela. Mwaselela tutakutana, si Mwaselela, Mwaselela tutakutana kwenye uchaguzi. Endeleeni kudanganya watu. Sasa hivi Watanzania wanajua. Hao wenye viti kama wewe unawaweka au wanapiga kura, ni wewe unawaweka, utatuambia na rushwa zako. Lakini kama Watanzania hawa tulionao leo, waliopita tuliyoyapitia, Mwaselela majibu utayapata. Kama mnategemea polisi, hawa nao wamesema hapana, tumechoka, tunataka tuone Watanzania wanaamua maamuzi gani. Siku imefika Mwaselela, tutakutana.